Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Official GACHI. Official GACHI, msanii chipukizi ambaye haelewani na Zuchu na wote wamejipiga block, na siku ya jana naweza kuletea hiyo story. Na kisa kikubwa ni kwamba GACHI inasemekana anatoka na Simba la Masimba. Na GACHI bwana sivyo kwa karibu sana na hii familia ya Mama Dangote. Na mara zote GACHI bwana anapoona posti za Mama Dangote, basi ukipita huko utakuta na comment na vitu kama hivyo. Na hapa bwana Mama Dangote ameposti picha akiwa na waijukuu zake Tiffah, Taraji na Nilani, na kaja tu kaandika kwamba nilipozitafuta mbona mliniacha mwenyewe, nilipozitafuta mbona mliniacha mwenyewe, sasa naombeni mpige kimya. Ameambatanisha wimbo wa Zuchu featuring Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Wale Wale. Sasa GACHI amekuja hapa kucomment na kusema kwamba nimekosa mimi tu ila nawapenda hivyo hivyo. So GACHI anasema kwamba aliyekosa hapo ni yeye tu kwenye hilo bata. Unaona bwana. Kwenye hilo bata la Mama Dangote na familia amekosa yeye tu. Anasema kwamba lakini mimi nawapenda hivyo hivyo. GACHI anaonyesha jinsi gani ambavyo alivyo karibu na hii familia. Replies hapa ni nyingi, akasema kwamba unachokitafuta utakipata we dada, subiri Zuchu au ni comment yako. Sasa kwamba si wewe mmoja ulikuwa unawachochea Zuchu na kwamba si wewe mmoja ulikuwa unawachochea Zuchu na Yammy eti hawafai zile tuzo. Acha kujipitisha kwa Mama Dangote. Yakasema kwamba sasa wewe uende kama nani hapo kwenye hiyo familia ya Mama Dangote GACHI. Alafu suni unablokiwa na huyu mama humjui tu wewe. Kwa sababu kwamba GACHI, mbona nilisikia umeenda ila hutaki kuonekana au unanificha mpaka mimi my boss. Yakasema pia kwamba GACHI shemeji. Yakasema kwamba hilo nalo Yakasema kwamba kwa hiyo umeshaenda kuchungulia kwenye kibuyu ukaona kablokiwa. Sawa mganga wa kienyeji, tunasubiria maoni hapa, sijui maana gani. Huyu hapa kaja akasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba GACHI, mimi nakupenda tu sana we dada. Yakaza kwamba GACHI tupo na wewe mpaka tuone mkipigana ngumi na Zuchu. Yakasa kwamba kumbe na wewe ni familia GACHI. Yakasa kwamba GACHI je, anasema kwamba nilikuwa na hamu kweli na hii comment yako balaa. Anasema kwamba huyu naye shobo tu. Anasema kwamba hata wakujui dada, ila kaza hapo hapo. So hapa anamwambia GACHI kwamba GACHI hata familia haimjui, lakini yeye akaze hapo hapo mpaka wamtambue. Au akaja akasema huyu mtoto mpaka miezi 6 mambo rarererere. Yakasema kwamba Nasibu, kama nakuona vile ukinikimbiza na kina Onesimo. Yakasema pia kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba mbona kama wamevunja sinia. Kwamba mbona kama kamevunja sinia. Yakasema kwamba usije kuwa miongoni mwa wabakaji wewe mjinga. Yakasema pia kwamba kaka Diamond Platnumz, umeona mwanao sasa. Yakasema pia kwamba anakuwa kwa kasi kweli kweli kama mahindi ya Iringa. Kwa sababu kwamba nikajua nimeona peke yangu, anakuwa kwa kasi huyu. Yakasema kwamba kuna comment ya kibaka mmoja naitafuta hapa. Yakasema kwamba iandike mwenyewe. Anasema kwamba ili Simba akija ajue anaanzia wapi. Sasa kwamba Uncle Shamte anaonekana kwa mbali. Yakasema kwamba bado Christmas 2 tu. Akaja akasema nyoa huna haya wewe. Faida hali akaja kwa moja za moto na love. Yakasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Yakasema kwamba wakishua good life. Diamond malipo ni hapa hapa duniani. Mbona malipo ni mengi sana? Kwa kwamba Tiffah na yakasema kwamba comment nyingi za wabakaji humu baada ya kumzumu mtoto wa watu. Kwa kwamba we zombie mbona Haya bwana. Huyu akasema pia kwamba kumbe kuna haja ya kuchagua mwanamke wa kuzaa naye jamani, uwi. Kwa sababu kwamba kwa nini mama ni mama tu. Kwa sababu kwamba watu washaanza kummezea mate jamani Tiffah. Akasema kwamba binadamu tumeumbiwa lawama brother Chibu.
Utanisamee kaka. Kwa sababu kwamba nimepitia comment zote ila wahuni, ila Katifa nakapenda jamani. Huyu akasema pia kwamba tayari na chumvi unalia. Akasema kwamba waliozoom ni wengi. Akaja kwamba Diamond, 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 nimekuita mara tatu brother, malipo ni hapa hapa duniani. Do, haya malipo ni hapa hapa duniani, mbona ni mengi sana. Au akaja akasema kwamba bibi mahali popote ulipo kwamba bibi mahali okay, anasema kwamba bibi mahali hapo nitaambiwa ngapi, maana naona kama mmekuza. Kwa sababu kwamba wajina ana kishundu. Huyu akasema pia kwamba family team. Huyu akasema pia kwamba naona aibu mie. Huyu akasema kwamba sema wote. Kwa sababu kwamba ngoja kuwe sasa jamani, familia bado Christmas moja tu Tiffah. Na ila mama Dangote bwana, hivi kwa kweli kabisa huyu akasema pia kwamba Tiffah already grown. Huyu akasema pia kwamba Konde is typing. Huyu akasema kwamba payback time. Eti payback time. Kwa sababu kwamba sisi wenye watoto wa kike aisee, kweli tutalipwa hapa hapa duniani. Akasema kwamba haya, wewe endelea kuzoom tu, picha ya kwanza watakuroga hao. Kwa sababu kwamba tena wakae kwa kutulia kabisa. Mimi nakuelewa sana mama, we kula bata tu. Akasema kwamba mvua mbili tu hapo kwa Tiffah na mavuno haya. Kwamba mvua mbili tu hapo kwa Tiffah mavuno hayo. Akasema kwamba mashallah dada T. Kwa sababu kwamba kumbe Tiffah mweusi nyie. Akasema pia kwamba Chibu niue tu, anasema kwamba lakini na zoom. Kwa sababu kwamba sasa ukiulizwa una zoom zoom nini hapo? Huyu akaja akasema kwamba that is girl. Huyu akaja akasema pia kwamba nani anipe mimba nimzalie Katifa. Akasema kwamba si mlisema malipo ni hapa hapa duniani, basi Diamond Platnumz yake analipiwa hapa Kenya.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.